Naam, hujambo na karibu kwenye makala yetu ya Mbivu na Mbichi ndani ya Bambika Media 254. Hii leo tunaanza moja kwa moja huko maeneo ya magharibi mwa Kenya ambapo tunatua huko Vihiga. Nasikia Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili, eti unasema siku hizi umeanza kunona kwa sababu uliacha kufanya nini kumbe?
Fanya uamuzi nikaacha kutusi baba, nimenona, nimeongeza kilo 12. Vile nilikuwa nikitukana baba, bibi yangu alikuwa akitengeneza chai ile ya usiku ambaye wote tunakunywa, akaja watoto wamelala, ilikuwa nakunywa kikombe moja moja. Vile niliwacha kutusi baba, siku hizi nakunywa vikombe tatu tatu.
Chai, there is God oh.
Enyi ndugu, sikizeni niwaambie ukweli wa mambo vile ulivyo. Gacheta akaja mbele akaanza kuleta fujo. Wana Afrika wamekataa kata wote, wanasema he, baba aende Afrika, aende kule EU, ajenge uchumi wa Afrika. Mungu awabariki sana.
Akaulizia mama, unapika mboga gani? Mama akasema, leo nimeunda misheveve.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
There is God oh.
Na ni mimi nilijiletea.
Mumuombee jameni.
Hiyo ndio hiyo mtu ya Gachagua alikuwa kule kwa State House ati ya baba mtego, ati hakuna mambo ya handshake, hakuna mambo ya nusu mkate.
Hey, sema toboa, toboa.
Handshake. Na mimi nimepanga, unajua yeye ni mtu ya kutumia njia ya kando kando. Pale Ikulu nimeweka mitego kila pahali, akionekana ananaswa. Kwa sababu sasa tukimkubalia ataharibu. Na huyu mzee akipitia njia ya kando akuje aingie kwa handshake aharibu serikali yetu, mtu ya kuulizwa ni mimi. Kwa hivyo mimi nitahakikisha. Kwa hivyo rais, kama unaweza kuwa na mipango kama hiyo, utakuwa tayari kupambana na mimi. Siwezi kubali. Hatuwezi kubali kwa sababu atatuharibia. Kwa hayo
Oh my God. Ako wapi sasa Gachagua? Ako wapi? Mjinga sana. Asante.
Toka nje! Toka nje!
A few moments later.
Tukiachana na hayo ya Rigathi Gachagua na Raila Amolo Odinga na mzee mzima Didmus Barasa, tuangazie sasa vita ambayo vinaendelea baina ya viongozi wa kidini na serikali. Kimani Ichung'wah, mbunge wa Kikuyu, unasema namna gani? Eti pesa wamerudisha ama bado?
Uliza rais akipata ile anaambiwa atarudishiwa, anipe, nitawagawia nono kidogo, sababu nimesikia mmesoma Biblia vizuri, alafu ingine kidogo tupeleke kwingine, lakini nisisitize bado haijarudishwa. Unajua, nilisikia juzi wengine wakisema imerudishwa mpaka yenye ilikuwa ni ahadi, sababu rais alipeana kiasi na ingine akasema itakuja baadaye. Sasa hata ile ya kuja baadaye kuna wanasema imerudishwa na haijafika. Utarudishaje yenye haijafika? Inawezekana? Ni kama nikwambie nitakuletea ng'ombe Jumatatu, uniambie hutaki, alafu uniambie nitakurudishia hata yenye ulikuwa ulete Jumatatu. Inawezekana kweli? Kwa hivyo
A few moments later.
Askofu na kanisa letu, we are blessed. Mimi nimetumwa na Mheshimiwa Rais na shilingi milioni 5, 5 million. Iko wapi? Leta, leta, leta. I hope haitarudishwa. Leta. One. Mkikataa mnipatie mimi mwenyewe. Baba Askofu, kuja niwapatie. Ah. Haya, haya. Ah, shika this, ah, shika. Mtoto ameenda mbio sana.
Bishop amesema hatarudisha hii. Haya, si president amelipa deni, hiyo ndio mavuno yake.
Toka nje! Toka nje!